Mzee Mpili, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amekuwa mtu wako wa karibu sana, au niseme rafiki yako, badala ya ile kuambia kwamba atakulipa, atakupa milioni 1 ile hadi mliokiana akakupa. Sasa hivi ana sakata lake na klabu ya soka ya Simba, anasema analipwa 700,000 bila mkataba, anafanya kazi katika klabu ya Simba bila mkataba na analipwa 700,000. Wewe labda ulivyosikia taarifa hizi ulipata wakati wa kuwasiliana na Haji labda?
Na mimi Haji sijawasiliana naye. Haji sijawasiliana naye, ila Haji yeye mimi sijawasiliana naye, lakini malalamiko nayasikia, nalalamika sana Haji kufuatana na wanaita mwenyewe bosi wake huyo mwanamke, sijui analaumu sana yule mwanamke, analolisema alijuaje kwa Haji. Haji yuko fia sana kimichezo. Haji yuko vizuri, yuko katika mstari, amenyoka. Haji mwana michezo, kwa sababu nikisema mwana michezo hana mambo ya kiupuzi upuzi. Leo Simba imefikia hatua ile aliyoipeleka pale, ukiangalia kimichezo ni Haji, kwa sababu Haji amekuwa msemaji mzuri wa Simba na mpaka dakika yule mwanamke kaja juzi juzi tu. Leo yule aje kumpa maneno mabovu Haji, unafikiri Haji atajisikiaje? Kwa sababu wale wanacholingia kwa sababu ya pesa zao, huyo kawekwa na Mo, ndio maana Haji anapenda sana kutaka kumnyanyasa Haji mpaka nafikia kulia. Hujui kama ni hilo swala zito sana, ni swala zito. Huu mpira wa leo una matatizo, kama wakifanya mchezo wakipigwa, sasa watamuonaje sijui Haji, au wao watajionaje? Sindikizo kumsindikiza Haji ni kitu upuzi. Kwa nini mechi ile moja walifungwa kule goli moja, Haji ndio aliwasaliti? Kasaliti Haji. Mpira ule mpira umezidiwa Simba, kwa sababu kuzidiwa kwa mpira kuna mambo mengi. Timu yako inaweza kufanya kuprediction ya timu. Kwa mfano mko golini, katika goli lenu leo pale nyinyi mnataka kuokoa, mmezidiwa, mmeshindwa kuokoa, mnaweza mkajifunga hata wenyewe. Ndio mpira, ukiona mpira ndio umezidiwa. Simba alizidiwa, na kama alizidiwa huwezi kumlaumu Haji pale kama yeye ndio ana hujuma. Hayuko katika hujuma Haji. Haji yuko vizuri, hayupo katika uhasama wanavyofikiria wao. Haji kwanza yuko mwana michezo. Hata mimi Haji aliponikaribisha nyumbani kwake kanipokea vizuri sana, na alafu ameniambia mzee, wewe uko vizuri katika habari ya mpira, hata mpaka dakika Yanga wewe ushaishtua ililala, na mimi nakubali maneno yake kwa sababu Yanga ililala na ililala kweli. Tuseme mfano tu hivi sasa hivi mimi najulikana kwenye masuala ya mpira kwa sababu ya klabu ya Yanga, na alafu mimi nisema ukweli kama anavyoongea Haji, nasema uwazi na simuogopi mtu, fahamu. Mimi nasema ukweli kwa sababu mpira hautakikani ujifanye wewe mimi zaidi, mimi ndo naijua Yanga au mimi ndo naijua Simba, sio kitu never, hakitowezekana. Wewe huwezi kuendesha umma kwa peke yako, inakuwa ngumu sana, si rahisi. Ushirikiano ndio kitu kizuri. Hata ndani ya nyumba kama ukushirikiana na mkeo hamtoenda vizuri. Mkiwa mnasigana kila kitu kitaharibika, kwa sababu baraka zote zitatoka na itakuwa baraka mzuri ndani ya nyumba. Sasa na kama Haji leo Haji wanankorofisha hivyo, nafikiri Simba leo akibamizwa, wanafikiri Simba itakuwa vizuri? Vurugu ishakuwa imeingia, na kama ikiingia vurugu, sababu yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ndio anasababisha Haji apaniki, na kupaniki kwa Haji anayo haki, pamoja na kiongozi mwingine aliyokuwa kuongea upuuzi, una gombana na bosi sijui nini. Bosi kama anakwenda vibaya, mimi nimwache bosi. Msola amekuwa vizuri katika Yanga Afrika, kachaguliwa kihalali, lakini mimi nimemchana live. Huwezi kuona kama Msola katika Yanga Afrika ni bosi mwenyekiti. Wachilia mbili wewe mwanamke sijui sekretari sijui nini wa Simba. Hasa anaweza kushindana na cheo cha Msola akiwa mwenyekiti wa Yanga Afrika, lakini mimi nimemchana live. Ndani ya Libya nimemchana, ndani ya masimu wote watu wameona. Kusema nini? Nasema ukweli. Msola anavyokwenda sivyo. Sasa Haji wanapomsakama yule akiwa hata bosi ni upuzi mtupu takataka, na uchukiongea yule jamaa, oh wewe unamsema bosi sijui nini, bosi nini? Bosi ndio kitu gani? Bosi kaiona Simba, Simba sio kaianza yeye huyo bosi. Huyo Mo, kwani Mo ndo alianza Simba? Simba imeanzia toka wakati wa Sunderland. Na ilikuwa inacheza mpira mkubwa. Na ilikuwa inacheza mpira wakati kina Kibadeni. Cheza mpira na matimu makubwa. Kina Vita Lo, kina Mayanga, kina Lobilo. Ilikuwa Simba inacheza klabu bingwa Afrika. Na inaonekana. Ishacheza na matimu makubwa makubwa kama Yanga Afrika ishacheza matimu makubwa makubwa na kina Kotoko, Senti Kotoko, matimu mengi tu ishacheza na Yanga Afrika. Sasa wewe utakuja kumwambia mwanamke bosi, bosi nini? Analeta upumbavu kwa haja asimwambie ukweli. Anayo haki aje amlalamikie. Hicho kitu cha upuzi tu alichokiongea yule mwanamke, kumwambia Haji kama anaisaliti Simba. Haji hawezi kuisaliti Simba.
Yaani anajua Simba vizuri kuliko Haji. Haji kachukua jina la Haji, babu yake nzima. Mzee Haji Manara ndo alikuwa mwenyekiti wa Sunderland. Babu yake Haji alikuwa mwenyekiti wa Simba. Tatu, mama yake Haji ameolewa na Manara, alikuwa hataki babu yake. Wamemwendea wazee wa Yanga si chini zaidi ya mara mbili mara tatu, hili nalirudia, si chini ya mara mbili mara tatu, mpaka Mzee Haji Manara akakubali kumuoa Sande. Hichi kitu akielewe. Leo yule muhindi kaja pale amsakame Haji, ho anayesaliti yule, kachukua nafasi ya babu yake ndani ya Simba, wakati Simba inaitwa Sunderland, sio Simba. Hii Sunderland sijui juzi tu. Yule Haji ana uhakika kama anaitumikia klabu yake, ile nafasi kaipata Haji ya babu yake. Sasa ukija kumletea madudu Yanga ile Simba yenyewe inaweza hata ikapotea mwelekeo, kwa sababu mzee Haji ndio mtu chachu ya Simba, unaona, au ndio chachu ya Sunderland. Hivyo wewe utapowadharau wazee wa zamani ndani ya klabu ya Yanga, leo utakuja kuwadharau wazee ndani ya klabu ya Simba kama vile Mzee Haji Manara, wakati yule pale mjukuu wake anafanya kazi leo kwa 700,000. Hivyo kweli bila kuajiliwa, hivyo kweli hiyo sheria si anafanya kama anaibeba klabu yake. Leo ukimletea madudu unafikiri kule babu yake akija kumnung'unikia babu, mimi nafanya hivi nafanya hivi, pamoja kafa, lakini ujue roho yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo anaweza akampokelea Mwenyezi Mungu kwa kulalamika, hajakuwa na kosa Haji. Inaweza ikapoteza mwelekeo Simba kwa ajili na sababu itatokea ya Haji. Ikipoteza mwelekeo tu, Haji akinung'unika tu kwa babu yake, tayari Simba inaweza kupoteza mwelekeo, kwa sababu ninavyojua mimi Mzee Haji hakuwa na madudu katika Simba, hakuwa na madudu katika Sunderland. Alikuwa kiongozi mzuri na alikuwa na msimamo mzuri Mzee Haji. Leo mletee madudu Manara pale, oh, hivi unaisaliti Yanga. Wewe unajua vizuri Simba. Upuzi tu alikuwa anaongea kwa utashi wake.
Mzee Mpili, ukipata nafasi ya kukutana na Haji Manara, ukipata nafasi ya kukutana na Barbara Gonzalez, utawaambia nini?
Mimi sina la kumwambia huyu Babu Gonza, mimi simjui chochote. Mimi naongea na Haji. Wa Simba, mimi naongea na Haji. Namwambia babu, ulivyoongea ni sahihi. Mimi nakuunga mkono. Kwa sababu klabu ya Yanga kama mimi leo najulikana Yanga Afrika muda mrefu. Huwezi kumsakama Mzee Jabiri Katundu ukamletea madudu ndani ya Yanga Afrika kama mwenyekiti kama katibu. Hivyo wewe Mzee Jabiri ukamletea madudu ya Yanga, kweli wewe utakuwa na akili? Mfano kama ndio Haji anaongea ndani ya Simba kwa ajili ya babu yake. Leo Manji anarudi anakuja hapa. Hakuna mtu mwingine. Feti Levin aliyomuona kwanza kaenda kwa Mzee Jabiri Katundu, Yusuph Manji na yule Muhindi kaenda kule, kaenda kuonana naye Mzee Jabiri, na akaenda pale, baba mimi nimerudi, akamwambia karibu sana, kampokea mikono miwili, akamwambia karibu sana. Na ninavyoelewa mimi kaenda safari karibuni tatu, kaenda kwa Mzee Jabiri. Manji leo Manji tunaye akiwa mwanachama halisi wa Yanga, hawezi kumdharau Mzee Jabiri. Hivyo wewe unapomdharau Mzee Jabiri katika Yanga Afrika, Yanga Afrika itakwenda vizuri. Mzee Jabiri ni mtu wa kwenda kumtaka nasaha ya kutaka ushauri. Wale viongozi hata mmoja hawajaenda kwa Mzee Jabiri. Manji yuko huko Ulaya, huko wapi sijui, lakini alivyofika tu Tanzania kwanza kaenda kwa Mzee Jabiri. Ana maana gani? Ndio wazee wa Yanga Afrika anawatambua. Lakini wale wamekaa pale madarakani, wao kama madaraka kama klabu yao tu, hawana habari ya Mzee Jabiri, hawana habari ya kuja kuchukua mwongozo. Ndio maana nasema Simba Yanga imepoteza mwelekeo kusudi ya wenyewe Yanga. Hata mwenyekiti wa matawi na yeye finyu finyu finyu. Juzi ananipigia simu, mimi mwenyekiti. Mwenyekiti gani mpuzi bwana wewe? Nenda zako huko. Mimi nimempokutilia mbali. Sina habari ya kuongea na wewe. Mimi nimekaa Dar es Salaam ukiwa wewe mwenyekiti wa matawi, Yanga inapotea mwelekeo na wewe kwa hapo hapo. Na matawi unayo wewe chungu nzima. Matawi yanayo Msolo na wewe. Matawi yanayo Msola, na kama anayo matawi Msola, wewe umeshindwaje kuitisha mkutano? Ni mpuzi, huna akili. Na kama una akili mimi siwezi kuongea na wewe. Nenda zako. Nimekata line simu, nikakatilia mbali simu yenyewe. Hakujibu lolote, hakujibu chochote. Kwa sababu kaniona nimeongea neno lililokuwa katika mstari. Mwana Yanga huwezi kuviumba kama wewe klabu yako unaipenda Yanga. Kama unapenda maslahi ndio wao tunasema watu maslahi. Wanapiga hela, wanafanya mambo yao. Kwa hivyo si tuko hivyo. Riziki Mungu anaweza kukupangia tu kama wewe unatafuta riziki. Mimi nishawahi kuambia nyinyi mmeshindwa kukaa Dar es Salaam, mnapenda kutumika Yanga katika mipango ya riziki. Njooni mashambani mje kuchukua mashamba mlime, una banda lako, si uweke chumba kimoja unakuja kufikia unachukua kodi yako. Unaleta upumbavu na saliti Yanga, maana yake nini? Hiyo swala haliendi hivyo. Hii taasisi kubwa. Leo ukija kuangalia Wako wengi pale ndio wanategemea kupata hela Yanga. Hivyo wewe Yanga wakupewe hela? Hiyo Yanga yenyewe wachezaji wanadai hela mishahara. Wakupewe hela bila wachezaji, huo mpira wenyewe utakwenda pale. Sasa hilo swala mimi nishaliwasa sana. Kama babu yangu Haji Manara yuko fair kimichezo, wala hana matatizo, yule mwana Simba. Hana usaliti wowote wa Simba. Ila watu wanayumba sasa hivi wakumfuatisha yule muhindi anayeongea kumwambia Haji hana akili yule. Haji hana akili. Haji yuko fair, Haji yuko intelligent sana. Haji si mtu wa kawaida. Mchezo na Haji, Haji umwambie lolote na Simba. Haji Simba kainyosha kaiweka sawa. Leo ukimpoteza Haji pale Simba umeizamisha. Umeizamisha kabisa. Hamna kitu pale. Pale yenyewe sasa hivi. Leo kwagala wamepigwa. Haji huyo anapepea, hana wasiwasi. Kwa sababu nyinyi si mtamletea madudu. Endesheni basi hiyo Simba tena. Leo akipigwa tu Simba tabani. Hoi hoi pale itakuwa balaa. Simba wana imani kama Yanga. Yanga wana imani sana, lakini Simba mechi ya leo ngumu sana hiyo, sio kawaida.
Mzee Mpili, kuna akaunti ya Twitter. Una akaunti ya Twitter?
Akaunti ya Twitter inaweza kuwepo, anaweza kuwepo, lakini inaweza kuwa mimi sitambue, wakawa naitambua huyo campaign manager wangu, kwa sababu
Kuna akaunti ya Twitter ambayo ilikuwa imeandika kwamba baada ya Haji kusikia analipwa 700,000, we Mzee Mpili ulipewa milioni 1 na Haji Manara, ukasema unatamani umrudishie.
ile hela kumrudishia naweza nikamrudishia, naweza kwa nisimrudishie, kwa sababu mimi sikumuomba hela. Yeye kanipa mwenyewe kwa ridhaa yake. Kama kanipa kwa ridhaa yake, mimi nirudishe kwa sababu gani? Haina haja nirudishe. Mimi nimwambia babu, umenipa hela, mimi nakwenda kulimia vibarua mashambani kwangu tu. Nashukuru kanipa hela laki milioni 1. Nashukuru. Mimi nitatia vibarua. Mwaka wa kwanza nitapumzika kwa mtajembe. Hela inasaidia sana kulima. Hela milioni 1 hela nyingi. Kama ninalimia mimi palizi itanisaidia sana. Kwa lilivyo siwezi kurudisha. Ila mimi nitampa zawadi zingine tu basi, lakini kuhusu hela ile tena mimi nishaitumia katika mambo ya kilimo. Mwezi wa 8 kilimo kinaanza. Nitamrudishia yeye kwa misingi ipi? Mimi sikumuomba mimi hela.
Tuhamie katika klabu yako ya Yanga. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakiona ukiwa pale Jangwani, ukiwa na baadhi ya wanachama wengine na baadhi ya wazee. Nini hasa kilikupelekea ukawa unahudhuria pale Jangwani?
Mimi kuhudhuria Jangwani hiyo lazima, kwa sababu kama nguvu ninayo ya kwenda Jangwani lazima niende, kwa sababu klabu yangu ya siku nyingi naijua vizuri, nimekaa na viongozi wengi tu wa aina mbalimbali. Ndio maana klabuni Jangwani lazima niende. Katika wazee waliokuwepo pale Jangwani sasa hivi hakuna wazee wengi kusema ukweli, wako wazee wachache sana. Na wazee wachache hao wengine hawako katika misingi ya kuja klabu, wengine wanakuja kama vile ukimkuta mzee wangu anakaa Ilala, kuja pale na kwa tabu sana. Ndio mzee aliyobakia namuona mimi katika Yanga Afrika ni mzee wa busara. Unajua huyu mzee anaitwa Mzee Jabili. Mzee Jabili mtu wa Yanga siku nyingi sana, mtu wa Yanga siku nyingi sana. Alikuwa mwenyekiti akawa katibu. Mzee Jabili Katundu ni mtu ni fair sana. Hana majungu katika Yanga Afrika, lakini wazee wengine katika Yanga Afrika hawako kimaslahi kimpia Yanga, wako katika maslahi ya kipesa. Wakipewa pesa basi Yanga hiyo washaizamisha. Kwa sababu mimi nimekwenda sasa hivi Yanga si mara moja mara mbili. Kwa mwaka huu nishakwenda sana Yanga Afrika. Na nitia uchungu sana Yanga kukosa kuchukua ubingwa, kitu kinanisononesha sana sana tu. Kwa sababu viongozi wa Yanga ni watu sijawaelewa lengo lao nini kutokana na jinsi ilivyo walivyoizamisha Yanga. Kwa sababu Yanga imekwenda raundi ya kwanza vizuri tu. Ili swala mimi naliongea siku zote, natia uchungu sana. Mpaka dakika hii ikabidi timu isifanye vizuri. Mtu anakuwa hana habari na ile timu. Timu ifanye vizuri. Wewe sio timu ya kwako, hiyo timu ya wana Yanga. Kama ya wana Yanga unashindaje kuitisha mkutano ukawaita wana Yanga wenyewe wenye timu yao? Ndio jibu sahihi lililokuwa na busara. Hao viongozi wa zamani mimi kwa naona wanafanya hivyo. Wakiona wavu tu wamezidiwa, kimpia wanaita mkutano, jamani yeye, wanaita matawi, wanakuja pale, wanakaa, wanatafakuri, timu inaenda. Fahamu. Lakini leo hamna. Sasa hivi ukija kuongea sana, matokeo yake wengine wanataka kukuchukia. Lakini mimi watu niweza kunichukia, mimi napasua tu. Siogopi, simuogopi mtu katika Yanga Afrika. Hakuna wa kumuogopa. Hakuna kumwogopa. Mimi namuogopa Mungu tu, siogopi watu wa Yanga pale.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.